Giza ya Usaliti. Safari iliyopoteza uaminifu. Sehemu ya pili. Nilisimama pale wodini kama mtu aliyegandishwa na barafu. Macho yangu yalikuwa yamemtazama Happy, lakini moyo wangu ulikuwa ukikataa kuamini kile nilichokuwa nakiona. Pembeni yake alilala mwanaume mmoja mwenye bandeji kichwani. Mkono wake umefungwa plasta, huku mashine za hospitali zikitoa sauti za polepole. Happy aliponiona, macho yake yalitanuka kwa hofu. Alijaribu kuinua kichwa, lakini alionekana kuwa dhaifu sana. Midomo yake ilitetemeka kana kwamba alitaka kusema kitu, lakini maneno yalikwama kooni. "Ezekieli," aliita kwa sauti ya chini yenye maumivu. Sikumjibu. Nilihisi hasira, maumivu na fedheha vikichanganyika ndani ya moyo wangu. Nilitamani kumuuliza maswali mengi kwa wakati mmoja. Nilitamani kujua huyo mwanaume ni nani. Nilitamani kujua wameanza lini kucheza mchezo huo nyuma yangu. Lakini kwa dakika ile nilikosa nguvu hata ya kuzungumza. Daktari alinisogelea taratibu. Aliuliza, "Wewe ndiye ndugu yake?" Nilimeza fundo la mate kwa uchungu, kisha nikasema, "Mimi ni mume wake." Daktari alinitazama kwa sekunde chache kana kwamba aligundua kuna jambo zito linaendelea. Akasema kwa sauti ya utulivu, "Wamepata ajali mbaya kidogo, lakini kwa bahati nzuri wako hai. Mwanamke ameumia mguuni na kichwani kidogo, ila mwanaume hali yake ilikuwa mbaya zaidi." Nilitingisha kichwa tu bila kusema kitu. Happy alianza kulia polepole kitandani. Machozi yalikuwa yanamtiririka mashavuni huku akijaribu kunitazama usoni, lakini kila nikimtazama nilihisi moyo wangu ukichanika zaidi. "Ezekieli, samahani," alisema kwa sauti ya kukatika. Nilicheka kwa uchungu. "Samahani ya nini Happy?" nilimuuliza huku nikimsogelea. "Samahani kwa kunidanganya au samahani kwa kwenda kuzurura na mwanaume mwingine?" Alifumba macho huku akilia zaidi. Wagonjwa wengine waliokuwa wodini waliinua macho yao kututazama, lakini sikujali. Nilikuwa nimeumia kuliko nilivyowahi kuumia katika maisha yangu yote.
"Huyu ni nani?" Nilimuuliza nikimwonyesha yule mwanamume aliyekuwa amelala. Happy hakujibu haraka. Alionekana kuogopa kusema ukweli. "Ezekieli, tafadhali," alisema huku akihema kwa maumivu. "Sio kama unavyofikiria." Nilihamaki kwa hasira. "Basi niambie iko vipi?" Nilifoka kwa sauti ya chini lakini yenye ukali. "Mama yako haumwi, umenidanganya. Simu yako haikupatikana. Halafu nakukuta hospitali na mwanaume mwingine, halafu uniambie sio ninavyofikiria?" Happy alianza kulia kwa sauti. Wakati huo yule mwanaume aliyekuwa amelala alianza kushtuka kidogo. Alifungua macho taratibu, kisha aliponiona aligeuza uso upande mwingine kana kwamba alihisi aibu. Nilimsogelea kwa hasira. "Wewe ni nani?" Nilimuuliza kwa sauti nzito. Hakujibu. Nilitaka kumvamia, lakini wauguzi wawili waliingia haraka wodini baada ya kusikia makelele. "Tafadhali, msilete vurugu hospitalini," mmoja wao alisema. Nilivuta pumzi ndefu, kisha nikatoka nje ya wodi kabla sijafanya kitu cha kujutia. Nilikaa kwenye benchi la hospitali huku kichwa changu kikiwa kizito sana. Kila kumbukumbu ya maisha yangu na Happy ilianza kupita kichwani mwangu kama filamu. Nilimkumbuka siku ya harusi yetu. Nilimkumbuka namna tulivyopambana pamoja kwenye maisha ya shida. Kuna kipindi nilikosa kazi kwa miezi 6, lakini Happy hakuwahi kuniacha. Tulikula kwa shida, lakini tuliendelea kushikana. Sasa nilikuwa najiuliza, ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kunisaliti? Machozi yalianza kunitoka taratibu. Sio kwa sababu nilikuwa dhaifu, bali kwa sababu nilimpenda huyo mwanamke kwa moyo wangu wote. Dakika chache baadaye simu yangu iliita. Ilikuwa ni rafiki yangu wa karibu anaitwa Baraka. "Vipi bro, uko wapi? Mbona sauti yako kwenye simu haikuwa kawaida?" aliuliza. Nilinyamaza kwa sekunde kadhaa kabla ya kusema, Nipo hospitali. Kuna nini tena? Nilivuta pumzi ndefu, kisha nikasema, nimemkuta Happy na mwanaume mwingine. Upande wa pili wa simu kulikuwa kimya kwa muda. Kivipi? Baraka aliuliza kwa mshangao. Nikamsimulia kila kitu kuanzia uongo wa mama yake kuumwa mpaka ajali walioipata. Baraka alikasirika sana. Nilikuwa na mshuko kitambo yule mwanamke, alisema kwa hasira. Kuna siku nilimwona mjini akiwa na mwanaume kwenye gari, ila sikuwa na uhakika, ndiyo maana sikutajia. Maneno yale yaliniumiza zaidi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua isipokuwa mimi? Niliuliza kwa uchungu. Sio hivyo bro, Baraka alisema kwa sauti polepole. Nilizima simu bila kuendelea kuongea. Usiku ule ulikuwa mrefu kuliko kawaida. Nilikaa hospitalini mpaka saa 6 za usiku nikiwa sijui nifanye nini. Sehemu moja ya moyo wangu ilitaka kumwacha Happy milele, lakini sehemu nyingine bado ilikuwa inampenda licha ya maumivu yote. Majira ya usiku, daktari alitoka wodini na kuniambia, mgonjwa wako anahitaji mtu wa karibu akae naye usiku huu. Nilicheka kwa uchungu. Mimi bado ni mtu wa karibu kweli? Nilijiuliza moyoni. Lakini pamoja na yote, miguu yangu ilisimama yenyewe na kurudi wodini. Nilimkuta Happy akiwa amelala, lakini macho yake yalikuwa wazi. Aliponiona, alianza kulia tena. Ezekieli, naomba usiniache, alisema kwa sauti dhaifu. Nilisimama pembeni ya kitanda chake kimya. Kisha nikamuuliza swali moja ambalo lilimfanya anyamaze kabisa. Happy, huyo mwanaume ndiye baba wa mtoto uliokuwa ukitaka sana tupate?